Clatous Chota Chama ambaye ni mchezaji ameweza kutrend sana hivi karibuni, huku tukiwa tunaelekea kufunguliwa kwa pazia la usajili dirisha dogo. Basi ni mchezaji ambaye amekuwa midomoni mwa watu sana, amekuwa kunako kurasa za magazeti, lakini pia kunako blogs mbalimbali, habari zikimhusisha kwamba anawaniwa na klabu ya Yanga ili aweze kutumikia klabu hiyo kwa kuwa mkataba wake ndani ya Simba Sport Club upo ukingoni, ikiwa umebaki tu muda mchache na anaweza kufanya mazungumzo. Basi kitu kama hicho hapo kime make sana headline na zikaja kauli mbalimbali za pande zote mbili, Simba pamoja na Yanga. Lakini sasa siku hii hapa ya leo ya Jumapili, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ameshindwa na yeye kukaa kimya, amekuja na kauli yake nyingine. Ni kauli gani? Najua unatamani kuisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sauti unayosikia kwenye mic ni mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Hamis. Ni kusituungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili ukapate kuelewa alichokisema Clatous Chota Chama. Kuna kamsemo kanasema once a lion always a lion. Ako kamsemo nadhani itakuwa sio mara kwanza kuweza kukasikia. Simba wa mara moja kila siku ni Simba. Hivyo tu ndivyo ambavyo kauli hiyo imeweza kutoka kwa Clatous Chota Chama kwa siku hii hapa ya leo Jumapili. Ameposti picha basi akiwa katika nguo zake tu za kawaida na amependezea, yuko pembeni kwa mwa gari lake, and then basi akaweza kutoa caption ambayo imewapa nguvu wana Simba, imerudisha matumaini kwa wana Simba ambao wanaogopa mtaani kutakuwaje endapo tu Clatous Chota Chama atatua ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Ameweza kuposti picha hiyo and then caption ikasomeka hivi: once a lion, afu akaweka emoji ya lion, always a dash dash, yani akataka tu watu waweze kumalizia, lakini msemo huo ukiumalizia unaambiwa once a lion always a lion. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kufunguka Clatous Chota Chama siku hii hapa leo ya Jumapili. And then basi peji ya Simba Sport Club ikaja kuweza kukomenti kwa kujibu Lion, yani wamemjibu Clatous Chota Chama Lion. Lakini pia Barbara, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sport Club, mwanadada Mlimbwende ameweza kufunguka katika posti hiyo ya Clatous Chota Chama, yeye akainua tu mikono yake juu. Imeisha hiyo. Ukichukua ukiunganisha doti basi utapata kitu ambacho kinatoa matumaini kwa wana Simba Sports Club. Maoni ya wadau ni yapi? Huyu anaitwa Mary Ngereja anasema kwamba haya jamani, Simba na Yanga njooni, kimeumana huku, lakini huyu hapa anasema kwamba nguvu moja. Huyu hapa anasema Simba mwenyewe. Huyu hapa anasema Triple C the favorite player of my family, we always content very one every touch when you are in a game, we are happy for that hopeful some statement you have made. Na kweli hiyo statement imetisha sana, lakini huyu hapa anasema King himself. Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Blasi anasema kwamba sawa sawa mwamba, lakini Hope yeye anasema my man love you. Huyu hapa anaitwa Official Mauzo JR anasema always a what always a Simba. Huyu hapa anaitwa Siamesaya anasema GSM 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 baba lao Wamona boy Chama ukese kuyanga African twa kutemwa sana. Anajua mwenyewe alichokimaanisha. Huyu hapa anaitwa Mmebora anasema kwamba jamaa, acha hizo, ujue wewe hauna ustaa wowote wa kutuhangaisha, if you go go, uto ni uto tu. Lakini huyu hapa anasema kwamba Triple C Mwamba Lusaka. Huyu hapa anasema nguvu moja. Huyu hapa anasema big up brother, nguvu moja, anaitwa Obibo. Lakini huyu anasema you make my day be good. Huyu hapa anaitwa Official Ngole anasema kwamba Mwamba Lusaka. Huyu hapa anaitwa Maki Maki anasema kwamba mnyama kama mnyama. Huyu hapa anaitwa Ismaili Ibrahim anasema always a lion. Huyu hapa anaitwa Baraka Dickson anasema mwamba wa Lusaka. Huyu hapa anasema Patrick anasema kwamba imepita hiyo mwamba wa Lusaka. Huyu hapa anasema kwamba mwamba umeumiza uto fire. Lakini huyu hapa anasema kwamba anaitwa Highlights Collection anasema kwamba always lion. Huyu hapa anasema kwamba Chama kama Chama, anaitwa Irisa. Lakini anaitwa Fatma Musa anasema kwamba my brother mwamba wa nyumbani. Lakini huyu hapa anaitwa Patricia anasema kwamba thank you. Anaitwa Mamune anasema kwamba hamna noma. Anaitwa Nakirma anasema kwamba lion mnyama. Anaitwa Kenny Oji anasema kwamba once a lion always a lion. Lakini anaitwa Cody Boy anasema kwamba oya kisanya subirini baadaye mapicha ya kutisha. Anaitwa Baba Leilani anasema uto uto kama uto, amkeni amkeni. Lakini huyu hapa anasema kwamba Simba nguvu moja, be strong bro we love most. Anaitwa Shebi Shebi. Lakini huyu hapa anasema kwamba Lion, nimemalizia kwa kumjibu Lion. Huyu hapa anasema Big Lion, huyu anasema Lion Lion. Huyu anaitwa Johnson Mabele anasema a Lion. Anaitwa Daud anasema kwamba a Lion Simba mnyama. Huyu hapa anasema Lion Lion, wadau wamefunguka kweli. Huyu hapa anasema kwamba nakukubali sana Chama, usije ukaenda utopolo. Huyu hapa anasema kwamba once a lion never a utopolo. Huyu hapa anasema kwamba imeisha hiyo. Huyu hapa anaitwa Omari anasema kwamba da we were waiting this post for a while. Lakini huyu hapa anasema kwamba Chama kama Triple C. Huyu hapa anasema yes all right your blood is a lion. Lakini huyu hapa anasema kwamba mwamba wa Lusaka anaitwa John. Lakini mwingine huyu kwamba anaitwa Mwaipopo TZ anasema kwamba lion always Simba. Huyu hapa anasema kwamba oh Chama. Huyu hapa anasema lion Triple C. Huyu hapa anasema imeisha hiyo. Huyu hapa anasema kwamba kwa posti hii ubishi basi. Huyu hapa anasema kwamba mwamba wa Lusaka. Huyu hapa anasema kwamba haya sasa, kashasema mwenyewe, mmesikia. Wanauliza tu wadau mbalimbali wamefunguka. Bana, posti hiyo hapo tukiunganisha doti tunapata majibu kamili kwamba Chama yeye ni Simba, Chama ni Simba damu na atabaki kuwa Simba kwa kile kitu ambacho ameweza kukiposti. Ni kusihi tu kwamba wewe mwana Simba, calm down, just cool and calm down. Mwenyewe ambaye anazungumzia kashafunguka. Ukitazama alichokisema basi kinaashiria kwamba bado yupo ndani ya Simba Sports Club na bado ataendelea kuwepo. Hiyo ndiyo tafsiri halisi ya kile ambacho kinaendelea kwa kuhusishwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Na Simba wenyewe wanasema hata kama walikuwa wanatania basi kwa Mukoko Tonombe wenyewe watafanya ukweli ukweli kabisa, watamchukua na wataweza. Itawezekana kweli? Mimi sijui, tusubiri tuna tusubiri pia saa 6 kamili kutakuwa kuna nini, lakini pia usajili utaenda kufanyika vitu gani pale tu dirisha litakapofunguliwa. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, nikusitu endelea kwa karibu na sisi Dream Online TV kwa ajili ya habari zingine kadha wa kadha.